Wa ndoo ni maarufu hapa Morogoro, na kijana Mohamed Roberth anauza kila sehemu ya kuku isipokuwa manyoya na kinyesi. Ni kijana wa kawaida tu, lakini hadithi ya safari yake ni ya kipekee alipoanza kujitafuta kwa biashara iliyoshinda njaa ya kuku wa ndoo na kuwa maarufu hapa Morogoro.
Katika mojawapo ya maendeleo, mtu anapofanya kitu anakuwa anapiga hatua. Kwa mimi najiona katika upande wangu mimi nimepiga hatua mkubwa sana. Toka mwanzo nilipokuwepo, nilipoanza biashara hii nilianza na kuku watatu kweli. Baadaye nikaja kusurvive, nikaja kupambana mpaka vile leo na katika biashara nafikiri na kama miaka 18 toka naanza kufanya biashara hii. Kwa mpaka hivi leo naweza kuuza mpaka kuku 200 na ambayo naweza kuchinja kuanzia mida ya asubuhi, wanaandaliwa mpaka mida ya saa 5 wanakuwa tayari. Watu wanakuja wanachukua kuku wanaenda kula mpaka saa nyingine wanaacha, mwingine anatoka hapa naelekea zangu mjini kuna kufanya biashara yangu. Kwa mpaka muda huo mida saa 2 saa 3 biashara ndio ishamaliza.
Awali nilipomtembelea na kufanya naye mahojiano juu ya biashara hii, alibainisha kwamba moja ya malengo yake ni kufungua eneo maalum ambalo kitoweo hiki cha kuku wa ndoo kitapatikana muda wote. Kweli safari moja huanzisha nyingine.
Mungu, kile ambacho nilichozungumza mara ya kwanza kwamba nilisema kwamba natamani sana siku kufungua sehemu branch ya chakula ili kuheshimisha biashara yangu naifanya. Na mojawapo wa lengo, nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa pia, ambaye nimefungua sehemu hii kama mnavyoona ipo maeneo ya Mawenzi, ambaye kuanzia mida ya saa 6 mchana panapatikana ugali wa kuku, ugali inamaanisha ugali dona, ugali wa muogo, pia na kuku wenyewe wa ndoo pia wanapatikana hapa. Kwa kuanzia mida ya saa 5 saa 6 kwa chakula kinakuwa kipo tayari, na lengo kulifanya hili swala kwa sababu ya kutengeneza ili wateja zangu wasipate heka tena kusimama kama babani pale Luna anapofanya biashara ya pale. Lakini hapa nimefungua ni sehemu ambayo nimewekeza kweli, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Ndio.
Na mwitikio wa watu kwa hapa ukoje?
Nashukuru Mungu kwa sababu mwitikio toka nilipoanza mpaka hivi sasa, nashukuru Mungu mwitikio wake ni mkubwa sana. Naamini watu wananiheshimu, watu wananikubali, wananikimbilia. Nashukuru.
Kwa siku huuza hadi kuku 250, biashara inayokuwa kila uchao. Sasa sio kuku wa ndoo pekee, ugali pia umeongezwa.
Bei hapa na bei ya kule Luna hapa kwenye biashara ni bei moja tu. Ni bei ni ile ile tu, labda kwa sababu kimeongezeka kwa sababu ni ugali, kwa sababu ugali kwa huna, kwa ni gharama ya ugali inakuwa inaongezeka. Basi.
Wateja wake wanafurahia.
Katika manispaa Morogoro walisikika muda mrefu sana, na watu wengi tulikuwa tunawatafuta kuku wa ndoo, na ili tukiwatafuta tulikuwa tunawapata katika eneo moja ambalo lilikuwa linaitwa Luna, ndio tulikuwa tunafuata pale. Kwa hiyo mtu utakuta wakati mwingine umejitengenezea ugali wako na unahitaji kupita naye na kuku wa ndoo, unalazimika kufunga safari kwenda hadi eneo hilo la Luna na kumpata huyo kuku wa ndoo. Lakini sasa Bwana Rasta Msafi huyu baada ya kutetea kuku wa ndoo katika kata yetu ya Uwanja wa Taifa, kwa kweli tumefarijika.
Tumefurahi sana kupata huduma ya kuku kwa Mawenzi, kwani tulikuwa tunatumia gharama za boda kwenda kuchukua kuku Luna, lakini kwa sasa tunapata hapa hapa Mawenzi. Pia huduma ya hapa imekuwa bora zaidi kwa sababu ameweka pia ugali na mboga za majani hivyo. Kwa hiyo tunapata huduma safi, mchuzi mzuri, kuku wa kuoka wazuri, nusu, robo.
Baada ya kutimiza lengo la kufungua ofisi Morogoro, mpango wake kwa sasa ni kubisha hodi katika jiji la Dar es Salaam.
Malengo yangu mengine ambayo nafikiria, natoka hapa nafikiria na mpaka mwezi wa 3, mwezi wa 4 nategemea kutoka hapa kuelekea Dar es Salaam, naenda maeneo ya Tegeta, maana mimi niliishi Tegeta kwa miaka mingi sana kama huja Morogoro. Kwa nafikiria tena kwenda Tegeta kufungua kitu kama hiki ili kuweka hizo kwamba watu wapatikane chakula kwa wepesi zaidi. So tena mtu wa Dar es Salaam, wateja wangu wengi sana kwa Dar es Salaam, watoke Dar es Salaam waje mpaka Morogoro kunitafuta na kwa mtihani sana, wengine wanakuwa wanasafirishia. Lakini hizo nikishafungua branch yangu nyingine tena maana Tegeta, nafikiri nitakuwa vitu fulani nimekuwa nimewalizisha wateja wangu.
Kweli penye nia pana njia, wasemavyo wahenga. Kutoka kuku watatu hadi mamia, na hili linatoa somo kwa vijana wengine, ndoto zao wanaweza kuzifikia. Teresia Mwanga, Habari Wikendi, Morogoro.